Habari njema kwa wadau wetu, kama kawaida leo tumekuwa na kipindi cha pili cha Wanawake Live ambacho tunasema ni msimu wa kuwezesha wanawake na kupinga ukatili wa kijinsia, hasa kwa wale ambao kiukweli hawatumii sana mitandao ya kijamii. Kwa muda mrefu Wanawake Live tumekuwa sana online, lakini sasa tumefanikiwa kurudisha kipindi chetu hewani na kwa mara ya kwanza tunafanya na shirika la utangazaji Tanzania TBC1. Ni furaha kubwa iliyoje na ni fursa pana na kubwa sana. Kama unavyofahamu TBC1, TV yetu ya taifa, TV ambayo inafika maeneo mengi sana ya nchi yetu, na kwa ajili hiyo tuna imani message tunazozipeleka zitakwenda kuwafikia wananchi na hususan zaidi wanawake. Kikubwa kuwasaidia katika swala zima la uwezeshaji kiuchumi, lakini pia na kupinga ukatili wa kijinsia. Tunahitaji wadau ambao tutashirikiana nao katika kufanikisha hili. Kwa hiyo fursa kwenu wewe ambaye unaona kwa namna moja au nyingine tunaweza tukashirikiana katika kupeleka ujumbe huu wa kuwezesha wanawake kiuchumi au wa kupinga ukatili wa kijinsia, tunawakaribisha sana. Kwa hiyo nikukaribishi sana, lakini pia kumbuka kwenye hii mitandao ya kijamii kwa kweli kuna changamoto za hapa na pale. Peji yetu ya wanawake ya Joyce Kiria Superwoman ilipata shida, kwa hiyo haipo kuanzia Facebook mpaka Instagram. Hivyo basi ningesisitiza kwamba jitahidi kutufuatilia kwenye platform zetu tofauti tofauti, ili ikitokea moja haipo basi unakuwa unatupata sehemu nyingine. Najua kuna watu wengi sana wanahangaika kunitafuta, lakini kwa sababu walikuwa wamenifuatilia sehemu moja tu. Basi fanya hivi, subscribe channel yetu ya YouTube WanawakeLive TV. Njoo kwenye Instagram kuna Wanawake Live TV, Facebook Wanawake Live TV, Twitter Wanawake Live TV. Kwa hiyo kote huko kama unaangalia lakini kitu ambacho kwako ni rafiki, unaweza ukatupata. Karibu sana, tuendeleze harakati za ukombozi wa wanawake. Kumbuka vipindi vyetu vingine ambavyo tunavifanya bado online vipo. Kipindi cha mazingira, Wanawake Live Chat, kipindi chetu cha Tupendane, project yetu mpya kabisa ambayo naifanya Mr. Aaron. Kote huko ni vitu ambavyo kiukweli kwa namna moja au nyingine tunataka kuona mabadiliko fulani katika jamii, aidha ya kimahusiano, ya kimazingira.